Naam, karibu mtazamaji wetu. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, usisahau kubonyeza alama ya subscribe, press bell ili uwe wa kwanza kufuatilia vipindi vyetu bomba kabisa vya michezo kutoka Mswati Media. Tunakuangazia taarifa za usajili kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao leo hii mapema wameweza kumtambulisha beki wa kati kutoka Mamelodi Sundowns. Beki huyo ni Rushine ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya Mamelodi Sundowns. Mchezaji huyo amekuja kama kuchukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye ameweza kutimuka katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hebu hilo ni ingizo jipya na anasema ni usajili wa kimkakati, usajili ambao ulikuwa ni pendekezo la kocha mkuu wa timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ni Fadlu Davids. Hivyo tutarajie nini msimu huu kama Simba wameamua kwenda na project ya kocha, wanasajili kulingana na matakwa ya kocha ambaye kwamba ni mchezaji gani wanamhitaji, anaweza kupendekeza na jina lile lile la mchezaji ambaye kocha amemtaka anaweza kusajiliwa kunako wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaiona Simba kubwa, Simba ambayo inaweza kuja kuwa tishio hapo baadaye. Tuseme Simba sasa amehama kutoka kwenye zama zile za kwamba viongozi wanaweza wakachukua pesa na kwenda kusajili mchezaji, lakini sasa Simba wamebadilika, ni kwamba wanaangalia kocha anamtaka mchezaji yupi, wanakwenda kumchukua mchezaji yule yule ambaye kocha anamtaka. Hebu tumtizame Rushine sasa, ni beki ya kati, ni beki ambaye ana skills, ni beki ambaye ana uwezo, ni beki ambaye anaweza kumudu vizuri hasa katika eneo hilo la kati. Hivyo tuangalie partnership yake, je, ataweza kufiti kati ya Chamu na Abdulrazaki Mohamed au ataweza kufiti na, lakini tunachoangalia hapa leo hii ni kwamba Simba wameweza kuhama kutoka kwenye level ile ya kusajili mchezaji kulingana na matakwa ya viongozi, lakini sasa wameanza kufuata matakwa ya kocha. Hivyo ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi. Na leo hii Simba itakuwa inaondoka kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi yao ya kujiandaa na maandalizi ya msimu unaokuja. Hivyo endelea kubaki nasi ili uendelee kupata taarifa za nini kinachojiri huko pre-season. Tutaendelea kukupenyezea taarifa za wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa pre-season. Basi endelea kubaki nasi Mswati Media kwa kubonyeza alama ya subscribe, press bell. Usisahau kusubscribe ili wewe wa kwanza kupata taarifa bomba na zinazohusu Simba ambao sasa wanakwenda pre-season. Ukitaka taarifa zote za kutoka pre-season, subscribe Mswati Media, utatupata. Asante sana.